Wote kama kitu kimoja. Waisraeli walisema mkisimama hivyo ongamwa ale kongoi amu kioribo ami barasa kuu. Kiametochi presiding bishop nemite yu meche sikoi kong'alal. Alechino kongoi Nandi mising ngoberurok Jehova akorirenak akokonok mestowek cheochome. Tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu Baba wetu, ulituambia na sala ifanywe kwa ajili ya taifa, kwa viongozi wake, hasa kiongozi president na deputy wake. Hiyo imeandikwa safari karibu 4 katika Biblia. Na sisi tumejumuika hapa kama kundi moja ya Wakristo. Wote tumekuja hapa kusherekea kutawazwa kwa maaskofu wetu. Na Mwenyezi Mungu nakushukuru sana ya kwamba deputy wetu amekuja kurepresent president wetu. Tunataka kuombea nchi hii ya kwamba tuwe na baraka nyingi tele, na hatuwezi kuomba tu kila siku, lazima tuseme asante. Ulitupatia mvua, tunapata chakula, sasa hakuna shida ya chakula. Kwa hivyo Mungu wetu, asante sana. Tunaona bei ya bidhaa nyingi inakuja chini kwa sababu ya jina lako. Na leo hii tunakuja tena na hoja zetu kusema ya kwamba uongozi rais wetu akishughulika up and down, akifanya kazi ya Mungu, akifanya kazi ya nchi, umbariki, umjaze na neema ya kiongozi kama ya Solomoni, ajue namna ya kuongoza nchi hii pamoja na deputy wake. Tunawashukuru sana kwa vile wameshikana kuongoza nchi hii. Wana baraza lote la mawaziri, wana magavanas, wana jeshi kuu, wana wajumbe, ma MCAs. Tunakushukuru sana ya kwamba head of the civil service is here with us today. Na sasa Mungu, tunataja baraka kwa nchi yetu. Baraka tukisema Mungu, shusha baraka zako. Nchi hii ione mambo mengi mazuri 2024, kwa maana wewe utasimama na sisi. Tunafanya maombi haya kwa unyenyekevu sana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu waseme amen. Asanteni sana.
Asante sana Askofu Mkuu mstaafu. Sasa tutaingia awamu ingine ambayo ndio imetuleta hapa, na ninaomba hosts wetu, ikiwa kunaweza patikana another portable pulpit iongezewe hapa tunapoingia kwa hiyo awamu ingine. If there is a light pulpit somewhere, tafadhali iletwe. Sasa nitaenda kumwalika naibu askofu mkuu aje atusalimie.